Assalamu alaikum, hamjambo nyote, hamjambo, mwajisikiaje, mwajifilije, mwajionaje? Jamanini, mi pia mzima, najua hamtoniuliza, lakini wacheni niwaambie, mi mzima, nashukuru Mungu hivyo hivyo. Unajua tena maisha mitihani haya, lazima tung'ang'ane. Tutafanyaje sasa? Ndo tushaangushwa duniani, tutafanyaje? Tutaenda wapi? Tutalalamika nini? Hatuna cha kufanya, hatuna cha kulalamika, hatuna cha kusema, yabidi tu tung'ang'ane, tukekete maisha, yani si unaelewa tena. Ha, jamani, nataka kuongea kuhusu jambo. Kuna jambo lanichukucha, lanichukucha, lanichukucha rohoni. Mwanzo kabla hatujaongea kuhusu jambo lenye kunichukusha, nataka kuwaambia wenzangu wale wanaonitunza, asanteni sana, nafurahika, nashukuru Mungu, nashukuru kwa kunituza, manake ukiangalia huku niliko nko kwetu nyumbani, sina cha wifi, sina chochote, yabidi bundles kuupload ma video, kufanya nini, kufanya nini, sija connect wifi huku, maanake tuko village, ushasikia. Lakini nataka kuwashukuru wanaonituza, nyinyi ndio mwaniwezesha, ushaelewa. Saa zingine nakosa vipeni peni vya hapa na pale, nasema jamanini, tata natuzwa. Asanteni sana, nawashukuru. Na kwa wale wadau wanaofika paka kwenye biashara yangu kuja kunipromote pia nashukuru. Mshasikia nyote, yani nawashukuru kwa love support. Mwajua pia hiyo love na support pia yatosha, maanake mwanipa views, subscribers na waona tumezidi. Nyote ninawashukuru, nawashukuru jamani, ninawaombea kila la heri. Haya, turudi. Kuna issue nimeitizama nayo ikanitizama, tumetizamana, lakini nataka kuikanyagia hii issue, nataka niimalize. Mwanamke kutongozwa ni hulka, ushasikia? Lazima mwanamke utatongozwa, kwani una kasoro gani? Ushasikia? Mwanamke kutongozwa lazima, maanake ukitongozwa ni ile kama mtu huwa yuwa inquire, yuwajaribu. Kama ukiona kitu kizuri dukani, ima waweza kukinunua, ima huwezi kukinunua, lakini utafanya nini? Utaenda paka pale dukani ukakiulizie, mvipi hichi kitu, shilingi ngapi, bei ngapi, umeelewa? Yaani uka inquire kitatumika vipi. Huo ndo mfano wa mwanamume akimapproach mwanamke kumtongoza, ushasikia? Lakini sasa ila moja inayokuja, ila inayokuja, inayoniingia, ila yani inayonichukucha mimi rohoni, ila ni kwamba mwanamke sawa watongozwa, hata mbwa atakuja kutongoza kunusenuse, lakini mwanamke ukutongozwa hujui kusema no, hujui kukataa, kila kutongozae yes, kila anayekupigia mbinja wewe yes, kila anakuita yes, kila anayekuita mrembo yes, kila na dada nipe namba yes, ndiyo trua, kurabu ndoni doni. Mwanamke ila mbaya, kutongozwa usijue kukataa ni ila mbaya, ni ila mbaya jamanini. Kuna na mitaani mtasemwa. Aha. Basi na hao wanaume walivyowashenzi tena, wanaume nataka muniambie kama nimesema uongo. Hawa wanaume walivyowashenzi, atakuja mmoja atakujaribu, umeingiliana, atamtuma mwenzake, nenda nawe kajaribu, utaingiliana. Itakuwa sasa ni gumzo, itakuwa ni habari mtaani ndo inaozunguka. Kajaribu pale, ukijaribu tu tayari ushaingia mpaka ndani. We piga hodi tu, mlango hauna takomeo, utaingia mpaka ndani. Maguu yatapanuka tu, usijali, piga hodi tu. Hawa wanaume saa zingine pia huwa watumana, nenda kajaribu na wewe utapata. Si mimi nilipata. Wabakia umetezewa mwanamke kwa kuwa wajiona mrembo wa shani. Tausi ndege wangu, wajiona unkuwa tausi kila kona ya kutaka, kumbe bibi watezwa shere. Ushasikia? Kwa hivyo jamani, ni wanawake tujue yule wa kumwambia yes na yule wa kumwambia no. So kila mtu jamanini, utatongozwa na majini mwisho. Huchi, huogopi. Kuna na majini mwisho atakutongoza.
Mwanamke yani jiwekee worth yako mahali, ushaelewa? Hata kama you'll make mistakes ya kukubali mmoja mbili hapa na pale, lakini at the end of the day you know your worth. Umeona, there are some mistakes watu hufanya kwenye maisha, but at least ujue worth yako mahali iko. Si kila umwonaye wewe basi miguu yako apiga indicator, tena indicator zako zapiga zile za hazard huku na huku, yani miguu yataka kufunguka tu. Riririри. Nasikia kuteka sana leo, hebu msiteke sana nsije nikalia. Mshasikia? Mwanamke basi wewe ukifatwa tu, ukiitwa mrembo, ukiitwa dada, tayari miguu yapiga hazard. Jamanini, no, no, tujifundisheni kusema no wanawake. Hakuna mtu atakulazimisha kutongozwa, sio kubakwa. Kutongozwa lazima mwanamke utongozwe, hata uwe na sura mbovu vipi, hata uwe na maguru ya funza utatongozwa, hata uwe na sijui nini utatongozwa. Mimi na mimba natongozwa mpaka nawauliza, ha, mwataka cha rahisi, buy one get one free. Sijasikia mimi, ndo mwanzo safarini na mimba natongozwa. Basi namwambia mume wangu, mume wangu ateka tu, ananiambia sasa, kwani hawakuoni una mimba? Naambia sijui, pengine ndo ninakuwa mrembo zaidi, na mimi vile ninavyojiona najiona yani ninakuwa yani mtu alochoka na maisha, ati pia natongozwa. Ha. Alokutuma mrudishie salamu huko huko, mwambie hawezekani yule, hawezekani, nkicheche mapepe ana mapepo, mwambie hawezekani. Maanake sasa nini hivyo kama siku tu wajaje umtongoze mwanamke ana mimba tinga tinga, wewe waja kutongoza? Ni akili hizo? Mi sidhani kama ni akili, sioni kama ni akili. Mwanamke tumbo ndi wenda watongozani, hata umfanyeje mwanamke kama huyu, ama ujisikieje? Pengine ataka hiyo buy one get one free. Hatuko kwenye ofa bado, hatujawekwa kwenye ofa. Tukiwa kwenye ofa tutakutafuta, usijali, tulia. Akunani, nakwambia mwanamke ukipigiwa simu tu hata wrong number pia akikutongoza tayari wenda utatongozwa na majini. Ndio yale nikasema pengine jini lilisema leo natafuta mtu wa kumla damu, ngojeni mtongoze huyu mwanamke. Maanake ampita kibarazani ansikia wanaume wakisema ule jini, wanaume wasema mwanamke fulani yule, basi ukimtongoza tu ashaingiliana. Basi naye jini asema nini, ngoja na mimi nikajaribu anga nipate vinyamanyama vya kula kama ni damu ya kusonda. Haya, jini ankwenda nkutongoza, umeingiliana, unkwenda ujitafutilia kifo mama. Kutongozwa si lazima kila saa unapotongozwa basi ukubali. You're not that beautiful. Umeona? Just know your worth. Wala hiyo sasa kukubali kila mtu doesn't make you better than anyone. Kivyo vyote hawezi kuwa yani wewe ndio better kuliko mwingine yoyote, haiwezekani. Wanakuchezea, wanakuchezea, wanakuchezea. Unajua kuna ile utasema ni utoto pengine lakini sasa kuna ile stage ukishapita sasa huwa ni ukirihifu. Kuna stage sawa, mtoto huwa yuaruka ruka ruka ruka, tena pengine ni ile kutongozana tongozana tu, kushumana shumana, kushikana mikono basi. Lakini sasa kuna stage ikipita huwa ni makuruhu, huwa ni maudhi, waudhi watu, maanake inkwa kila mtu sasa kusema mbebe mtaani, asiyejua kutongozwa akakataa. Halo, mpo wanawake, tujifundisheni kusema no. No is very important. Wewe kutongozae hata unshinda malaya. Maanake malaya pia atapiga stop akitongozwa mwanzo, afikirie bei, huu nitamchaji shilingi ngapi, huu nitamchaji shilingi ngapi, kisha ndo akwambie sawa, pesa fulani. Huwezi ushike ndeo uende zako. Lakini sasa wewe huna cha bei kufikiria, huna cha negotiation, Wewe ukitongozwa kama gari la moshi, tena SGR, si lile gari la moshi la kitambo, la SGR, uko nduki nduki, uko mbio mbio. Ah, jamanini, tusifanye hivyo. Kutongozwa ni sawa, sifa ya mwanamke kutongozwa. Hata ukatembea wapi, ukatembea sokoni, mahamali watakutongoza. Hatuwezi kuwakataza wanaume wasifanye tabia za kishenzi. Wanaume ni washenzi mwanzo, wakiwa in groups, wanaume wakiwa kwenye vikundi vikundi, wanaume ndo huwa hawana adabu kabisa. Ndo waambiwa ukiona wanaume wako kwenye vikundi vikundi wakifanya kama ni kama ni kama ni nini nini, hata don't entertain them, hata don't give them the time of the day, kwa sababu wanaume wakiwa kwenye kikundi, yani huwa wana more confidence in their stupidity. Huwa confidence yao kwenye upumbavu wao huwa uko juu zaidi. Mshanielewa? Sasa wanaume kama wale kwenye kikundi, ukiwapa the time of the day ama uanze kujibishana nao, ndo pale unapata unakosewa heshima, wanaweza hata wakushangilia ama wakufanye kitu. So ukiona kama vile we pita tu, lenga lenga. Wanaume wengine stupid. Si unajua wanaume wana vichwa viwili. Pengine mdada hapo umejaza tako kunishinda langu. Umejaza tako langu mara 10 yake nyuma. Umepita hapo pengine kituoni, kituo cha bajaji, pengine maskani pa marungi, maskani ya nini, pengine mbaa nje umepita, basi mianaume imeanza we dada nini nini. We waelewe tu, washaona mdude kama ule, mtungi kama ule umeubeba nyuma, waelewe hawafikiri tena na kichwa cha juu, wafikiria na kichwa cha chini. Na kichwa cha chini kikianza kufikiria cha mwanamume, basi huwa yuko red, haelewi tena huu ni nani, huu ni nani, wafanya nini, waenda wapi, haelewi tena. Sasa imagine all that stupidity ya mtu mmoja iwekwe kwa watu kama 10 hivi, huwa mvipi? Ah, that is a lot of stupidity for one person to handle, eh? It is a lot of stupidity wenzangu. Kwa hivyo ukiona kama vile, na usisikie, si rahisi upate mwanamume ati mmoja barabarani basi akusimamishe njoo tuongee. Mwanzo mimi mwanamume anisimamishe barabarani, mama yangu, mama yangu mimi. Ha! Maanake huwa natafuta, mimi huwa nikitembea hivi huwa natafuta mtu tu anikunguae. Nikitembea hivi huwa, saa ngapi? Saa ngapi? Baba, utoke utokako na mibolingo yako miwili. Anti, anti, simama, nataka kuongea. Hey, baba, nataka kuniambia nini? Haya, niambie haraka haraka. Haya, sema, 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 sema. Una shida gani? Wanisimamisha barabarani kivipi? Kama nani wangu, wataka nipa nini? Wataka kuniuliza nini? Oh, ilikuwa nataka tuongee. Maanake hawana lingine. Hana lingine, utasimama umsikize vizuri. Lakini mimi ile nikishasimama na kusikiza, ujue kwenye kichwa changu mimi nishakusuta mara 10. Nishakudanga, nishakuosha mara 10, mara 12. Sasa ndo ukose step line ya pili, maanake akishakusalimia line ya pili, ilikuwa nataka tuongee, nataka kujua kama tuweza kuonana. Tuonana tukiambiana, una nini ya kuniambia? Wewe hauna maisha ya kufuata, hauna sahihi kutafuta chakula. Hii masaa ni saa ngapi? Ujui kama hii saa hii ni time ya watu kutafuta pesa za kwenda sokoni kununua chakula. Wewe wataka kuonana na mimi, wataka kuonana na mimi nini? Mimi nina shida nyingi baba, nina shida nyingi. Usitena siku nyingine usinisimamishe barabarani kwa mambo ya kishoga shoga. Twenda kukutana kisa na maana. Wabunge sisi twenda mikutanoni, nikome. Nikome babu, nikome. Kunani kukutana huko? Kuna na wale wa kuingia kwenye ZDM, vi messenger. Komeni, komeni. Hakuna mtu ambaye hajawahi kutongozwa. Kuna lipi mimi sijaliona? Kuna lipi la zaidi sana ambalo mimi sijaliona? Kuna mstari gani ambao mimi sijawahi tongozwa nao? Kama ni mstari, kama ni pesa, kama ni nini, yote hayo nishawahi kutongozwa nao. Hapa ndipo mmechoka, nimechoka, nimechoka.
Kutongozwa. Si kwamba ati si mrembo siwezi tongozwa, natongozwa na kitumbo. Ni vile tu sina muda wa kufungulia kila mtu uchi wangu. Ba uchi nao watisha jamanini. Hebu tukweni kioo siku moja mkae hivi mjiangalie. Mwanzo uchi wa mwanamke watisha, ndio kaambiwa mwanamke lazima ajistiri sana kwa sababu uchi wa mwanamke watisha. Mengine mi uchi mingine yatisha. Where do you get the confidence kumfungulia kila mwanamume miguu? Yaani wewe jua mimi nikikufungulia miguu tena pengine yani bila blanketi bila nini na mataa yamewashwa, jua basi nimekupenda sana, nimekuamini sana. Yaani ujue ukanikungua na kuua babu, maanake tushafika hiyo stage ya wewe kuona uchi wangu na taa ziko on. Maanake uchi watisha jamanini, uchi watisha. Ukafungulie jamaa wote wa mtaani miguu wakuone kuma tuliko, na kila likisuguliwa basi huwa lazidi kunyauka, kila likisuguliwa lazima waka mdomo ngamia. Jamanini, alafu kisha siku ya mwisho pia huu uchi utaenda kushtaki. Ama hamjaambiwa nyinyi, ama tutaenda kushtaki. Huyu Sabrina alikuwa kazi yake kutungulia umbea kweli. Ah jamani, Mungu anisamehe. Mato yangu nayafanyisha kazi mbaya mimi ya umbea, maana hapa niko hapa lakini niko hivi. Huyu Sabrina hii pua ilikuwa kazi kunusanusa watu. Akisema huwa anuka mdomo, huwa anuka. Ah, Mungu nisamehe jamaa. Nalo pia mdomo ngamia pia utaenda kusema. Mdomo ngamia utaenda kusema, ha, Sabrina alikuwa kila mtu, mimi aniintroduce kwa kila kunani? Yangu ni hayo, kwaherini. Mwanamke know your worth. Mwanamke jua thamani yako. Si kila mtu bwa, kila mtu open sesame, kila mtu welcome, kila mtu ready to go. Kunani? Mwanamke know your worth, jiheshimu, tongozwa. Wakikutongoza sana sana, ukiona kualika mama, nenda kale, nenda kalitune buzi, lakini weza tuna buzi bila kufungua miguu bwana. Si lazima utombo, si lazima ufungue miguu. Weza tuna buzi kwa maneno matamu tu. Mtu, baby vipi baby, baby, na ukalituna ukalituna ukalimaliza buzi. Si lazima ukafungue miguu. Una kinye gani, una kome gani kubwa sana ambalo si hatuna. Mimi huyo mmoja kumfungulia miguu kila saa kila saa pia sipendi, nasikia dhiki na baby bwana, twende kwa timetable ama twende kwa wakati wangu mimi. Kunani? Je, how different people. Yangu ni hayo kwa leo jamanini, wanawake know your worth. Kuma yako itakushtaki kesho mbele za haki. Uchi wako utakushtaki kesho mbele za haki. Kwa hivyo know your worth bwana. Si kila mtu aone uchi wako, kila mtu ateze uchi wako, kila mtu aushike, know your worth. Na ikibidi sana ukitaka ushikwe shikwe ukiwa una kinyee sana mama, do it, lakini pia fanya in a worthy design. Si ati mtu yoyote mtaani basi untongozwa na muza makaa tayari ushaingiliana, untongozwa na mtu wa bajaji ushaingiliana, jirani ampita hapo ushaingiliana, babake sijui nani ushaingiliana. Kunani wajitafutilia nini mtoto wa kike? Jituze, jituze, ni mrembo kweli lakini jituze. Mwanamke kama nguo, ukiivaa sana ya parara, usijipararishe. Mimi kwanzia nianze kuambiwa oh, Sabrina malaya malaya, kuanzia 2008 mpaka sasa ni 2020, na thamani yangu iko pale pale, thamani yangu iko pale pale na yazidi kupanda kila nizeekavyo, yazidi kupanda thamani yangu, haijawahi shuka. Kwa hivyo yangu ni hayo jamanini, wanawake tujue thamani zetu.
Kwaherini, asanteni sana, nawapenda nyote. Share the link jamanini, mbona hamushare link na wenzenu pia wakapata maarifa, wakapata ujuzi, wakapata moja mbili. Share the link, like, subscribe, copy paste, tuma PlayStation kila mahali, Google, tuma. Asanteni sana, nawapenda.